Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Ndugu Paul Makonda, Mheshimiwa Angellah Jasmine Kairuki, Waziri wa Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Dar es Salaam Ndugu Ramadhani Madabida, viongozi wote wa chama na serikali mlioko hapa, ndugu wananchi wenzangu, madaktari, wauguzi na watumishi wote wa hospitali ya manispaa ya Temeke, itifaki ikiwa imezingatiwa, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Awali ya yote, nao heshima kubwa sana kusimama mbele yako Mheshimiwa Makamu wa Rais. Naomba nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa zawadi ya uhai na kutukutanisha hapa siku hii ya leo. Pili, kukushukuru wewe binafsi kwa kunipa nafasi hii. Nitoe salamu kwa niaba ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto mbele ya hadhara hii. Na nianze la kwanza kumpongeza Ndugu Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na timu yake yote, madaktari, daktari mkuu wa mkoa Dr. Grace Magembe na wenzake Dr. Malima, wanafanya kazi nzuri sana. Nimefika hospitali hii takriban mara tatu toka nilipopewa nafasi hii, na kila ninapokuja ninakuta kuna maboresho ya hali ya juu yaliyofanyika. Kwa hivyo naomba nitumie nafasi hii kwa namna ya kipekee kumpongeza mkuu wa mkoa pamoja na timu yake yote kwa kazi nzuri wanayoendelea kufanya ya kuboresha huduma kwa wananchi wenzetu. Lakini la pili, napenda nikuhakikishie Mheshimiwa Makamu wa Rais kwamba nimekuja hapa kwa niaba ya wizara ili kuja kupokea maelekezo yako, ili kuja kupokea maagizo yako, na niko tayari kukusikiliza. Hivyo sintosema mengi zaidi ya kuwa msikilizaji mkuu kutoka kwako, tayari kwa kutekeleza na ama kusimamia utekelezaji. Ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 mpaka 2020 inaweka wazi vipaumbele vitano kwenye sekta ya afya ambavyo sisi mliotupa nafasi ya kusimamia utekelezaji wa ilani hiyo ndio dira yetu, na sipendi kutumia muda huu kuvitaja, lakini kimoja katika vipaumbele hivyo vitano ni hiki ambacho kinapatiwa ufumbuzi leo hii: kuhakikisha tunapunguza vifo vinavyotokana na sababu mbalimbali za uzazi kwa akina mama na kwa watoto. Hiyo ni katika vipaumbele vyetu kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 2020. Na mimi ninafahamu kwenye kipaumbele hiki, Mheshimiwa Makamu wa Rais, wewe ndio kiongozi wetu mkuu. Hii ni ajenda yako. Toka umeshika nafasi hiyo, toka wakati unafanya kampeni zetu za uchaguzi mwaka jana, umekuwa mstari wa mbele kusema kwamba utabeba na kusukuma mbele ajenda ya kupunguza vifo vinavyotokana na sababu mbalimbali za uzazi. Naomba nikushukuru na nikupongeze kwa kutoa uongozi kwenye eneo hili, na mimi nina uhakika sisi wasaidizi wako hatujashindwa kufanya kazi hii. Tutaendelea kukuunga mkono kwa kufanya yale yanayopaswa kufanywa ili tuweze kukusaidia kukamilisha malengo uliojiwekea ya kuhakikisha kina mama wa Kitanzania hawapotezi maisha kwa sababu za kibiolojia tu za kuzaa mtoto. Maana kuzaa mtoto ni kitendo cha kibiolojia na kwenye jamii kinapaswa kuleta furaha na sio kuleta masikitiko ya kupoteza maisha aidha ya mama ama ya mtoto.